Shekhe wa mataifa au muhadhiri wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Shukran Sheikh.
Umetunawiri, umetutajirisha, umetufurahisha kwa wewe nasi katika usiku wa leo katika kipindi chetu.
Allah ibarik fik. Barakallah fik.
Labda nitakupa fursa ya kuamkia ndugu zako watazamaji.
Barakallah fik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasit birahmatika ya arhamar rahimin. Amma baad, mpenzi mtazamaji wa channel yetu popote pale ulipo duniani, na kuamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka, maamkizi ya watu wa peponi. Kwa Kiarabu ni kwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kwa Kiswahili ni kwambie amani ya Mola iwe juu yako.
Amani ya Mola iwe juu yako pia Sheikh Nurdin Kishki wa Kiarabu. Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka Sheikh Nurdin Kishki, kijana wa leo hasa anapambana na changamoto nyingi katika maisha yake, anataka mwongozo, anahitajia mwelekezo, yupo wapi au anatoka wapi, yupo wapi na anakwenda wapi. Na mwongozo huu hataupata isipokuwa kwa mashekhe ambao wamebobea katika elimu ya kisheria. Sasa tunapozungumzia swala zima la swala, nini athari ya sala, ibada nzima ya sala kwa kijana wa Kiislamu leo, Sheikh Nurdin Kishki?
Naam, Sheikh Rashid, subhanallah, vijana wa Kiislamu na vijana wote kwa ujumla duniani wapo katika challenge kubwa sana, hasa katika ulimwengu huu wa utandawazi, na wanagombewa na kila ya aina ya challenge au changamoto.
Naam. Naam. Naam.
Iblis anawavuta upande wake, disco, miziki huwavuta upande wao. Subhanallah, kila upande huwagombea vijana. Na usalama wa kijana wa Kiislamu upo katika kushikamana na dini yake na ibada yake kwa ujumla.
Kivipi Sheikh?
Sala ndio mama wa ibada zote na ndio nguzo ya pili katika nguzo tano za Uislamu.
Naam. Ndio.
Na sala ndio mpango mzima, ina athari kubwa sana katika maisha ya vijana wa Kiislamu.
Naam.
Kwa mfano, miongoni mwa athari za sala kwa vijana wetu au hata sisi sote kwa ujumla, sala ni kinga, na sala humfanya kijana aishi straight katika njia iliyonyooka.
Ndio. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ankabut anasema, utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.
Naam.
Hakika ya sala ikiswaliwa vilivyo humkataza, humzuia mswaliji yule na maovu na machafu.
Ndio.
Kwa hiyo kijana kushikamana kwake na sala, sala kwake itakuwa ni kinga tosha, itamchunga, itamlinda, itamzuia asiweze kupotea au kutereza au kwenda katika pahala ambapo sio.
Naona kama vile unataka kumwambia ndugu mtazamaji au kijana kwamba sala ni tarbia tosha kabisa, inamweka kijana katika maadili ya sawa sawa.
Naam, bila shaka sala ni tarbia tosha kabisa, bali maulama wanatuambia tukitazama jamii alibadat, hasa zile ibada kubwa kubwa katika Uislamu, hunaka irtibatun kabirun jiddan baina alibadat, baina alakhlaqi walibadat.
Allahu akbar. Vipi Sheikh?
Kuna mafungamano makubwa baina ya ibada na tabia njema. Tumepata ushahidi hapa, sala ikiswaliwa vilivyo humfanya kijana au mswaliji humzuia, humkataza na maovu na machafu. Kitendo cha kukuzuia na maovu na machafu ni kukuweka katika maadili yaliyo mema.
Ndio.
Ukija katika zaka, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwamba moja ya kazi ya zaka ni kumtakasa yule, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha tutahhiruhum wa tuzakkihim biha.
Biha.
Kwa hiyo zaka humtaharisha, humtakasa mswaliji na ni mtoaji, tayari humweka katika maadili yaliyo mema.
Mtoaji.
Ukija katika siyam, ikiwa ni funga ya mmoja wenu akatukanwa na mtu, Mtume anasema falyaqul inni saim, asema mimi nimefunga.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo utaona kwamba ibada zote zinampeleka mtu katika njia iliyo sahihi, ni tarbia tosha kabisa. Ukaenda katika haji, Man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummu. Kwa ukiangalia ibada zote humfanya mtu aishi katika chuo kikuu kabisa cha maadili mema na tarbia iliyo nzuri kabisa.
Naam, naam, naam. Sheikh Nur, unaweza kukuta mtu labda anafunga na anasali na anakwenda hija na anafanya ibadati ambazo zilitakiwa ziwe na athari kubwa katika tabia zake na maadili yake kwa ujumla. Sasa ukimkuta mtu ambaye baada ya kutekeleza ibada zote hizi lakini bado yupo katika maadili ambayo haendi sambamba na kama ilivyokuja katika Qur'ani na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui tatizo liko wapi Sheikh?
Allahumma salli. Subhanallah, Sheikh Rashid nachelea kusema kuwa ibada zake hazijakubalika. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anayejua nani na nani ambaye ibada yake au ibada zake zimekubalika.
Naam, ndio. Ndio.
Lakini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mmoja aliiba, na masahaba wakasema, Rasulullah, huyu ni mwizi.
Naam. Subhanallah ta'ala.
Akasema anaswali? Akasema ndio. Akasema lau sahhat salatuhu lanahathu anhu, sala yake ingelisihi ingemkataza na jambo swala zima la uwizi.
Allahu akbar.
Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya ibada zote hana changing, hana mabadiliko, hana athari, uwezekano mkubwa upo kwamba ile ibada haifanyi ndivyo ilivyo.
Kama unatunasihi kwamba tuzirudie sala zetu tunapokuwa bado hazitubadilishi, hazituweki pahala pasawa kabisa.
Tuzirudie kabisa kabisa kabisa.
Naam Sheikh.
Ni kama ulivyosema kwamba kuna haja kukaa kitako na mtu kujichunguza, kwa nini sina mabadiliko pamoja na kufanya kwangu ibada mbalimbali? Huenda kuna pahala nakosea katika kuziendea ibada, huenda hafati vigezo na masharti ya ibada, kila kitu kuna utaratibu wake. Hivi ndivyo ilivyo.
Tunatakiwa tusali kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli.
Kama raaitumuni usalli, naam, sallallahu alaihi wasallam.
Tukisali sala ya Mtume basi tutafata vile vile tabia njema alizokuwa nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kabisa kabisa.
Sala hiyo itatukataza maovu na machafu.
Allahumma salli ala.
Baada ya kuzungumzia sala zima la sala, Sheikh Nurdin Kishki, tunakuja katika jambo moja muhimu kabisa ambalo linawalenga vijana moja kwa moja, kwa sababu kijana leo asipouthamini wakati, na wakati ndio maisha na maisha ndio wakati. Sijui Uislamu unazungumzaje swala zima la wakati, Sheikh Nurdin Kishki, hasa tunapowalenga vijana katika jambo hili?
Subhanallah, Sheikh Rashid, miongoni mwa matatizo makuu ya vijana wetu hasa wa Kiislamu, dhiyaa alwaqt.
Naam. La ilaha illa Allah.
Hatuthamini wakati, tunapoteza wakati hasa katika mambo ambayo hayana faida kabisa.
Kama nini Sheikh?
Mfano, vijana leo wanaweza kakaa jobless, wakacheza karata, wakacheza dumna, wakaangalia mpira, wakaangalia michezo mbalimbali, filamu, au wakawa wamekaa tu wanapiga story masaa na masaa, wakayapoteza katika mambo ambayo hayawaingizii thawabu hata kidogo.
Ndio. Subhanallah ta'ala.
Abdullah ibn Mas'ud anasema siku ya Kiyama, ikiwa mtu risali moja iliyompita katika maisha yake ameshindwa kutumia risali moja ile kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ile risali moja atakuja kuijutia siku ya Kiyama.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Ni masaa mangapi vijana wetu wanapoteza katika mambo mbalimbali ambayo hayana nafasi wala hayana kheri wala hayana faida kwao.
Sijui Qur'ani na Sunna zina uzungumzaji wakati, Sheikh Nurdin Kishki?
Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ambayo ina aya tatu, sura ambayo al-Imamu Shafi'i anasema law ma anzala Allahu ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum, Allah asingeliteremsha juu ya waja wake isipokuwa sura hiyo ingeliwatosha.
Allahu akbar. Lakafatu. Tumepata shauku ya kujua ni sura gani Sheikh Nur.
Subhanallah.
Naam, naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allahu akbar.
Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr.
Masha Allah. Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala anaanza na wao alqasam, anaapa. Na desturi au ulama wanasema alazim la yuqsimu illa biazim.
Biadhim.
Allah haapi ovyo ovyo kama mimi sisi tulivyo binadamu wa sasa.
Ndio, ndio.
Allah ukiona anaapa, anaapa kwa jambo kubwa lenye thamani. Anasema wal asr. Mufassirun wameikhtilafiana au kutofautiana juu ya tafsiri halisi ya wal asr. Wako waliosema wal asr ni time, ni wakati, ni muda.
Ndio, ndio, ndio.
Wako waliosema wal asri ni zama za Mtume ameapia. Wako waliosema wal asr anaapia kwa time ya al asr.
Allahu Akbar.
Lakini kauli kubwa au wengi wanaelemea kusema wal asr ni muda, ni time, kuonyesha kwamba Uislamu unathamini mpaka Allah anaapa kwa muda kwamba ni kitu muhimu sana, angalieni msiutumie vibaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema innal insana lafi khusr, hakika mtu mwana wa Adam yuko ndani ya khasara. Akaja kuleta istithna ambao hawamo ndani ya khasara, akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wameamini kisha wakatenda matendo yaliyo mema
Allahu Akbar. Ina maana wakati wao wote wanaotumia katika matendo mema pamoja na kuichanganya na imani.
kabisa, pamoja na kuchanganya imani.
Naam.
Bimaana Sheikh Rashid, haitoshi imani bila ya amali,
Naam, na aya nyingi tukiona katika tukizingatia katika Qur'an, illa alladhina amanu wa amilu salihat.
takriban zote waamilu salihat, takriban zote.
Zote naam, naam.
Tusitosheke na imani tu, imani na waamilu salihat, watawasau bilhaq watawasau bisabr, wakahusiana juu ya mambo ya haki na wakahusiana juu ya mambo ya subira.
Kweli naam. Naam.
Kwa hivyo yatosha sisi kujua thamani ya wakati kwa kile kitendo cha Mola wetu kuapa kwa wakati na kwa muda.
Allahu Akbar. Sijui na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam zingatia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa anapozungumzia swala zima la wakati, Sheikh Nur.
Allahumma salli ala Allahumma salli ala Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni maarufu na ni mashhur na hadithi sahihi anasema ightanim khamsan qabla khamsin, faidika na mambo matano kabla ya kukutwa na mambo matano.
Allahu Akbar.
Katika haya matano anasema hayataka qabla mautik, uhai wako kabla ya kufa kwako.
Allahu Akbar. Ndiyo.
Uhai ni neema, Sheikh Rashid, ni neema kubwa sana, na ad-dunya mazra'atu al-akhirah.
Naam. Ndiyo kweli. Kweli.
Sisi sote ni kama wakulima hapa duniani, tunalima na tunasubiri kuvuna huko siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama. Naam.
Kwa hivyo hayataka qabla mautik, uhai wako kabla ya kufariki kwako. Kisha akasema wasihataka qabla saqamik, na siha yako, afya yako kabla ya kupatwa na ugonjwa.
Ndiyo, ndiyo.
Ukiwa una afya zako, fanya khairati mbalimbali kabla ya kupatwa na ugonjwa utakao kufanya subhanallah hata kusujudu huwezi tena.
Naam, naam.
Japo mashallah unajitahidi na unaswali na Allah atakulipa kwa nia yako, lakini ladha ya kuanguka kifudifudi kusujudu kwa ajili ya Allah ni ladha kubwa sana.
Sana.
Kisha akasema wa faraghaka qabla shughuliki, na ule faraghi yako, muda wako kabla ya kupata ubize na shughuli.
Shughuli. Ndiyo.
Hebu angalia Mtume anatuambia hii nafasi yetu ya hii tuliyokuwa nayo tuutumie kabla ya kuja wakati hapa hapa duniani ya wewe kuwa bize, ama shughuli zako zikakufanya kuwa bize.
Ndiyo.
Unatamani kusoma aya 5 katika Qur'ani kila siku, unashindwa, kazi zimekubana, unashindwa kusujudu.
Watamani kusujudu huwezi.
Subhanallah, mimi nimelahidh Sheikh Rashid, sijui kama umelahidh hilo wewe, sijapatapo kumwona mzungu hasa katika tunaposafiri na ndege au gari safari ndefu, sijapatapo kumwona mzungu akiwa amerelax tu kwenye ndege au kwenye gari au auchape usingizi kama tunavyofanya sisi.
Ndiyo. Ndiyo. Subhanallah.
Utaona anatoa laptop yake, anasoma, anaandika, ana kitabu anapitia, anaandika, hata ule muda hataki kupoteza.
Au kitabu anasoma. Naam. Anakula matonge kuna kitabu, mkono wa kulia unakula huku kitabu kuna kushotoni.
Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah.
Waislamu ndio ilikuwa tunatakiwa kuwa zaidi ya wao katika kutumia vizuri muda wetu, kusoma vitabu mbalimbali, hata wenye uwezo wa kutunga vitabu mbalimbali, kusoma Qur'ani na hata kuhifadhi Qur'ani muda kama upo unaweza, subhanallah.
Naam. Ndio. Sana, sana. Na bila kusahau Sheikh, labda kukamilisha tu hadithi hiyo, nakumbusha kwamba vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamilisha na akasema wa shababaka qabla haram, tunapowalenga vijana pia.
Kabla, subhanallah, subhanallah, na ujana wako kabla ya uzee wako.
Sijui unazungumzaje Sheikh? Naam. Naam. Ndio.
Na hii ina maana kwamba Sheikh, ujana ni neema kubwa. Ukienda katika suratu Al-Kahf utaona Allah anasema innahum kanu fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika wao walikuwa ni vijana waliomwamini Mola wao nasi tukawazidisha uongofu.
Ina maana walipomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala akawazawadia nini?
Akawazidi uongofu.
Uongofu. Allahu akbar, Allahu akbar.
Subhanallah, hivi ndivyo ilivyo. Ukiangalia Ibrahim alayhi salam wakati anapambana na yale masanamu ambayo yametengenezwa na babake na watu wake, walisema nini?
Ndio.
Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, sema tumepata kumsikia kijana anawataja vibaya, anawazungumzia vibaya masanamu yetu, anaitwa Ibrahim.
Hum yuqalu lahu Ibrahim. Naam, naam, naam. Ndio. Naam.
Ndio.
Na ukirudi katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'i khisal, unyayo wa mja hautonyanyuka siku ya Kiyama mpaka ulizwe mambo manne.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahu akbar. Yapi ya Sheikh?
Katika haya mambo manne anasema an umrihi fima afnah, umri wako wote umeumalizia katika nini?
Umri wote. Naam. Allahu akbar.
Wa an shababihi fima ablah, na ujana wake aliupeleka katika mitihani gani, aliuchakaza kwa njia gani, aliumalizia kwa njia gani?
Subhanallah.
Wa an ilmihi madha amila bih, ilmu yake aliifanyia kazi gani? Na jambo la nne akasema wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, na mali yake ameichuma kwa njia gani na ameitoa kwa njia gani.
Allahu akbar.
Asila arbaa la budda minha.
Tunapata zingatio gani Shekhe anapoutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wote, alafu anafanya takhsis, anahusisha vijana kwa neno pamoja na kwa ujana ni katika umri wenyewe.
Allahumma salli. Naam. Hii ina maana ya kuwa unapokuwa katika umri wa ujana una uwezo wa kufanya mambo mengi ya kheri yanayohitaji nguvu.
Ndio.
Mfano qiyamul layl, ukiwa kijana una uwezo wa kusimama muda mrefu.
Naam. Kweli kabisa.
Mfano kwenda haji ukiwa kijana kuliko ukiwa mzee.
Kweli.
Yako mambo mengi ukiwa kijana unaweza kuyafanya kuliko vile ambavyo utakavyokuwa mzee. Kwa ndio maana Mtume akarakiz katika haya mambo manne, kataja umri, ambapo umri maana yake ujana unaingia na uzee unaingia, alafu akaja akakhasis peke yake na ujana kuonyesha kwamba ujana ni neema.
Mzee, naam. Umo muda, naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Jambo lingine muhimu ambalo tumependa kuligusia leo Sheikh Nurdin Kishki katika kipindi cha leo, na namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hayo uliyoyajibu Allah aiweke katika mizani ya mema yako. Uislamu unalizungumzaje swala la kuchagua rafiki Sheikh Nurdin Kishki?
Subhanallah. Sheikh Rashid, maswali yako na mada yako sisi Tanzania tunasema kwamba ni mambo moto moto.
Allahu akbar.
Subhanallah.
Naam, naam.
Hii pia ni moja ya challenge miongoni mwa mambo yanayofanya baadhi ya vijana wetu kutoka nje ya mstari au kuonekanika kwamba umepotoka.
Ndio.
Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi sisi pamoja na vijana wetu wote kwa ujumla, ni rufaqa asu, marafiki wabaya.
Amin. Marafiki wabaya. Naam.
Waarabu wanasema as-sahib sahib, rafiki humvuta rafiki yake katika mambo yake.
Allahu akbar.
Na mshairi mmoja anasema anil mar'i la tasal fanzur khalilahu, mtu ukitaka kumjua wala haina haja kumpekua pekua kutaka kumjua ni nani, wewe mtazame rafiki yake, rafiki yake alivyo ndio atakavyokuwa, kwa sababu fakullu qarinin biqarinihi yaqtadi, yani kila rafiki kwa rafiki yake ni mtu mwenye kumwiga na mwenye kumfuata.
Allahu akbar.
Uislamu ni dini ambayo haikuacha kitu, na mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu bora duniani, tena khairu muallim, hakuacha kitu.
Kipenzi chetu. Naam, sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi. Naam. Allahu.
Na hili pia katuelekeza katika hadithi sahiha, anasema la tusahib illa mu'mina wala yakulu ta'amaka illa taqi, usimfanye rafiki ila mu'min, kwa sababu atakuambukiza imani na mambo ya khairat, na chakula chako asile isipokuwa yule aliyekuwa mcha Mungu.
Mashaallah ta'ala. Allahu akbar. Naam. Ndio. Naam.
Na katika hadithi nyingine anasema mathalul jalis as-salih wa jalis as-su kahamilil miski wa nafikhil kir, mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya ni sawa na mfano wa fundi wa kufua vyuma, fundi welding, sio na muuza manukato.
Naam. Fua vyuma. Ndio.
Ukikaa na fundi welding, lazima ile harufu mbaya vyuma na moshi itakuingia katika mwili wako, atakuambukiza ile harufu mbaya.
Moshi nini? Naam. Ndio.
Na ukikaa na muuza mafuta manukato utanukia.
Utanu naam.
Maana kwamba vyovyote itakavyokuwa, rafiki ana tuseme nafasi kubwa ya kumwambukiza rafiki yake katika tabia zake.
Sasa vipi kijana leo achague rafiki Sheikh Nur?
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema almar'u ala dini khalilihi, yani mtu hufata mila na desturi ya rafiki yake, anakuwa pamoja na rafiki yake vile rafiki yake alivyo.
Ndiyo.
Falyanzur ahadukum man yukhalil, na atazame achunguze mmoja wenu ni nani wa kumfanya rafiki aliye bora. Sasa kupitia katika chaneli yetu tukufu hii ya Istiqama, niwaambie vijana wa Kiislamu ya kuwa rafiki yako ana nafasi kubwa ya kukuvuta katika maeneo anayoyapenda yeye. Kama ni waheri, uwezekano mkubwa wa wewe kuwa waheri baada ya hidayah ya Allah upo, na kama ni washari pia uwezekano mkubwa kukuvuta huko wewe upo. Katika Suratu Zukhruf, Sheikh Rashid, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza marafiki wabaya hapa duniani ndio watakaokuwa adui wao kwa wao siku ya Kiyama.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah anasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, marafiki hapa duniani siku hiyo ya Kiyama wao kwa wao watakuwa ni maadui, illa almuttaqin, isipokuwa wale wacha Mungu ambao urafiki wao ulikuwa ni kwa ajili ya ucha Mungu.
Subhanallah. Waliokusanya masjid, waliokusanya kwa ajili ya sadaqat, wema.
Subhanallah, subhanallah.
Naam.
Bali kuna hadithi na kuna athar nasema wachagueni marafiki wazuri hapa duniani.
Mashaallah.
Bali kuna aya katika Suratul Furqan, angalia, atajuta mtu Sheikh Rashid na kusaga meno yake na kung'ata vidole vyake, kwa nini amemfanya fulani kwa rafiki yake, atamtaja kwa jina.
Naam. Allahu akbar. Huyo utamsema baada ya mapumziko mafupi Sheikh Nur.
Subhanallah.
Kisha kidogo tumtamanishe ndugu yetu mtazamaji. Nawe ndugu yangu mtazamaji, kaa hapa endelea. Sheikh Nurdin Kishki bado ana nuru zake za kuzimina hapa mbele yako baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapa kana channel yako Channel Istiqama inshallah.
Sheria ya Islamu ni kheri isiyo.
Tumerudi tena ndugu za Uislamu katika sehemu ya tatu ya kipindi cha leo, tukiwa bado tupo na Sheikh Nur ambaye anatunawiri. Sheikh Nur, asalamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tulikuwa kabla ya kipindi tumezungumzia swala la rafiki, sijui utaliendelea kulizungumzaje Sheikh?
Kuonyesha kwamba rafiki ana umuhimu katika maisha. Qur'ani tukufu imemtaja, na rafiki ana mchango mkubwa katika ama kumtengeneza au kumharibu rafiki yake.
Ndio.
Qur'ani tukufu inatuelezea miongoni mwa mambo ambayo baadhi yetu tutajutia ni kuwa na marafiki wabaya duniani, ambapo duniani hatuoni kama ni wabaya, na hata tukiambiwa intabih min fulan wa fulan, tunaona kama ni fitna, kama vile mzee wangu ampendi tu, mzee ananiingilia kwenye maisha yangu, karaha za nafsi tu.
La ilaha illallah. Subhanallah ta'ala. Ni karaha za nafsi tu.
Lakini siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, siku ambayo dhalim atakapong'ata mikono yake, yadayhi.
La ilaha illallah. Naam. Subhanallah ta'ala.
Mara nyingi Sheikh Rashid, mtu akijuta anang'ata kidole, lakini angalia Allah hakusema ala usbu'ihi au asabi'i, kasema yadayhi min kathrati nadami.
Yadaihi. La ilaha illallah.
Siku ambayo dhalim aliyedhulumu nafsi yake atakapong'ata mikono yake atasema yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, laiti mimi, laiti ningelikuwa mwenye kufata njia ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Asema ya wailata, jamaa najuta, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti nisingelimfanya fulani kuwa rafiki yangu.
Allahu akbar.
Duniani unamwona ni besti wako, rafiki yako, kila kitu chako, lakini akhera utamkataa, utaona ukweli.
Ndio. Ndio. Subhanallah ta'ala.
Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, kwamba anajuta tena kwa mara nyingine, anasema laiti nisingelimfanya rafiki ya fulani kuwa rafiki. Kwa nini? Anaeleza illa, kwa nini sasa unamkataa wakati rafiki yako? Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, huyo fulani ambaye leo nasema laiti nisingelimfanya kwa rafiki, yeye ndio sababu ya mimi kupotea.
Allahu akbar. Allah.
Hakika alinipoteza mimi kutokana na dhikri Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kunijia. Wakana shaitanu lilinsani khadhula. Sasa so masala madogo Sheikh Rashid, vijana wanatakiwa wazingatie sana wazee wao, mashekhe zao wanapowaambia bwana rafiki mzuri, achana na marafiki wabaya, wajue kwamba Qur'ani yenyewe imezungumzia kama ambavyo tulivyoeleza swala zima la marafiki.
Naam, naam. Barakallahu fik Sheikh Nur. Tunapozungumzia vile vile vikao vya vijana kwa ujumla Sheikh, kijana leo anakabiliana na vikao vingi ambavyo asilimia kubwa vikao hivi ni vikao ambavyo viko mbali kabisa na kumtaja au kumdhukuru Allah au vinavyokwenda sawa sawa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi kijana leo aweze kuchagua vikao vizuri ili visimweke mbali na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata vile vile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Naam.
Vikao hivi sisi kule Tanzania tunaita ni kama jobless, vijiwe, Maskani.
Ndio, maskani. Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake pia maswahaba walikuwa wanapenda kukaa njiani,
Fil andiya fil naam.
Maeneo ambayo ni njia za watu, Kama nao walikuwa na maskani zao.
Ndio, ndio. Ndio.
Asema iyyakum waljulusu ala turuqat, anasema jiepusheni kukaa njiani.
Turuqat.
Qalu ma lana bud, sema Rasulullah, hatuna budi, innaha majalisuna natahaddathu fiha, tumezoea kukaa na tunazungumza hapo, ndio sehemu pekee ambayo sisi tunajiliwaza ndani yake.
Ndio.
Akamwambia ikiwa basi mnaona kwamba ni Hamna budi, shikamaneni na mambo matano.
Hamna budi. Yapi ya Sheikh?
Jambo la kwanza anasema al-amru bil ma'ruf, Katika kikao.
Katika kikao.
Msiache watu wakawa hamuelekezani mambo mbalimbali ya khairat, Hamkumbushani.
Hamkumbushani. Na
Jambo la pili, wanahyi anil munkar, pia mkatazane mabaya. Time ya sala ikifika, sala mkaswali, murudi, hakuna kumtazama.
Swala, mwanamke akipita, Na
Akasema kisha waraddu assalam, murejeshe salamu mtakapopewa na wale wapita njia, Mtakapoamkiwa.
Mtakapoamkiwa.
Akasema tena waghaddu albasar,
Hiyo muhimu,
Kuziba au kuzuia macho, kufunika au kuinamisha macho.
Kuinamisha, Ndio.
Si akipita mwanamke basi wewe ndo unamstua mwenzako bana, hebu cheki. Vikao kama hivyo havina kheri, Sheikh.
Kama asema jamaa ameshika kabisa tasbih, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah,
Na huko anageuka, subhanallah subhanallah subhanallah.
Naam,
Na mwisho kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wakaful adha, na mzuie maudhi yenu, kero zenu, shari zenu kutokana na vikazi vyenu au hata kwa wapita njia. Kwa hivyo haya ndio masharti ya kukaa sehemu vijana. Si kwamba wakikaa kama vijana ndio wasizingatie mambo ya dini.
Ndiyo.
Kabisa, lazima wazingatie mambo ya dini.
Mipaka wasivuke.
Naam. Hapa tunazungumzia ikiwa kijana atapata kukaa na vijana wenzake nje ya misikiti, lakini makazi bora wallahi shekhe ni katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Walidhalika katika hadithi sahihi, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wayatadarasunahu fima bainahum, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah kwa lengo la kusoma kitabu cha Allah au kusomeshana, kukumbushana kitabu cha Allah, isipokuwa Allah atawateremshia sakina, utulivu, rahma zake zitawafunika na kuwaenea, malaika watawaswalia na Allah atawataja kwa kheri fil malai al-a'la.
Kama utulivu tunaopata sisi sasa hivi tunamtaja Allah.
Sah.
Utulivu unaopata sasa hivi sio kawaida, Sheikh.
Subhanallah.
Naam.
Kwa hivyo vijana wafahamu kwamba maeneo bora ya kukaa ni katika halaqat adh-dhikr, maeneo ambayo anatajwa kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Barakallahu fik Sheikh Nur.
Allah ibarik fik.
Kuna swala pia muhimu kabisa ambalo linawalenga vijana leo, andama ghabat alqudwat. Vigezo vimekuwa ni wengine ambao sio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vijana wengi sana. Nani anatakiwa awe kiegezo na nani amwepushe kijana kuwa yeye sio kiegezo kizuri katika maisha yake?
Subhanallah. Suala la kuiga au kigizo hili pia vijana wetu hawajui nani wa kuigwa, nani wa kujifananisha naye. Subhanallah. Leo min kathrati hubbihim, kwa baadhi ya watu unaweza kushangaa kijana hata anavyonyoa unyaji wake ananyoa kama mchezaji fulani kwa sababu ya kumpenda au actor fulani.
Naam. Ndio. Au actor fulani. Naam.
Hii mapenzi yanakuvutia mpaka anaamua kujifananisha na actor fulani au mchezaji fulani au mwimbaji fulani. Na kama hao wapo wengi.
Ndio.
Leo sisi kule Afrika kuna watu wanafuga nywele rasta, anakwambia ni sunna ya Bob Marley.
Ndio, rasta. Allahu Akbar, sunna.
Sunna ya Bob Marley. Kwa hiyo anajifananisha na Bob Marley.
Naam. Naam.
Sasa sisi tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Allahu Akbar.
Hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah ni mfano mzuri wa kumwiga, kigizo chema kabisa. Lakini pia watu wa kheri, Uislamu haujatukataza sisi, yani kijana hajakatazwa kujifananisha na Sheikh Rashid.
La ilaha illallah.
Subhanallah, mshairi anasema fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bilkirami falahu.
Naam, naam, naam.
Jifananisheni nao watu wema, ikiwa mtashindwa kuwa kama wao, basi fahamuni ya kuwa hakika kujifananisha na mwema ni kufaulu.
Ndio, ndio, ndio.
Almar'u ma'a man ahab, Kila mtu atakuwa pamoja na yule aliyempenda.
Akid. Ndio.
Ukipenda mambo mengine utafufuliwa na wale uliowapenda. Subhanallah.
Hapo umenikumbusha kitu kimoja muhimu kabisa Sheikh alipozungumzia swala la kufuga rasta. Tunakumbuka sisi kwamba kuna hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinalenga sunna ya ndevu.
Allahumma salli.
Mtume sallallahu alaihi wasallam leo ana miaka 1400 na hadithi sahihi zilizokuwa ni sahihi kwa wanazuoni wote, mapokezi yake hayana vumbi, kwamba sunna ni kufuga ndevu.
Allahumma salli. Subhanallah.
Mtume miaka 1400 anasisitiza swala hili la kwamba la tashabbahu bil yahud, khufu shawarib wa atliqu liha wa kathiri min alahadith. Lakini Mtume baada ya muda wote huu na hadithi ambazo tunazozijua, imekuja mtindo sasa. Umekuja mtindo wa kufuga ndevu kwa wengine ambao sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vijana wale wakakimbilia kufuga ndevu wakaacha hadithi. Sijui hili unawapa nasaha gani Sheikh Nur?
Subhanallah. Ni kweli kabisa, wasiokuwa Waislamu sasa hivi wengi wao wanafuga ndevu, na bila shaka ndevu zao si sawa na ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Naam, naam.
Wao wanafuga kwa matashi yao na wakidhani kwamba hii ni staili mpya au modha mpya au kitu kama hicho.
Ndio.
Lakini cha kushangaza vijana wanasikia bila shaka. Sidhani kama hadithi hizi hazijawahi kusikika kupitia katika vinywa vya mashekhe mbalimbali kwamba kufuga ndevu ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe alikuwa na ndevu na amehimiza fugeni ndevu na kateni masharubu, msijifananishe na Mayahudi wala Manasara.
Sio geni katika masikio. Naam, naam, naam. Ndio.
Hadithi zote vijana yani hazikuwafanya kupenda kufuga ndevu, ila baada ya Messi kufuga ndevu au nani mwingine kufuga ndevu, imekuja sasa ndevu zimekuja ndevu za nani, za staili au za fashion.
Ndio. Allahu Akbar. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Bila shaka mtu hata kama ni Muislam kafuga ndevu kwa nia ile ya kujifananisha na yule mwingine, tunasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa fahuwa minhum.
Ile. Naam. Waman tashabbaha biqaumin, Allahu Akbar. Ndio.
Yani nia, matendo kutokana na nia, na kila mtu atalipwa kutokana na kile alichokinuia, na mwenye kujifananisha na watu fulani atakuwa pamoja nao.
Sasa vipi kijana ataweza kujisogeza karibu zaidi na mifano mema?
Subhanallah. Kijana kujisogeza katika mifano kama hii mema na mifano mizuri, kwanza lazima awe mtendaji, nataka fi'il, isiwe maneno. Anataka awe na uthubutu kama alivyoweza kuiga menginayo mengi, na lazima ajitoe muhanga, labda ni yudahi nafsa, lazima ajitoe muhanga, aseme sasa nina haki ya kujifananisha na Mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wema mbali mbali mbali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ni kuamua.
Naam.
Kwa kuamua, Waswahili tunasema kwamba penye nia pana njia.
Pana njia. Jazakallah khair. Sheikh, labda swali litakuwa ni la mwisho katika kipindi cha leo, linawalenga hasa vijana, na leo tunazungumzia vijana. Kuna swali hapa muhimu sana Sheikh Nur. Je, elimu ya sheria ni hasa kwa aina fulani ya watu au ni ya watu wote?
Sheikh Rashid, miongoni mwa matatizo makubwa kabisa ya vijana wetu au hata umma mzima kwa ujumla, kutojihusisha na ilmu ya kisheria, ilmu ya dini.
Allahu Akbar. Ndio, ndio.
Leo Waislamu wengi mashallah mahodari, leo watu wamesoma mambo mbalimbali, wanakwenda nchi za nje kusomea, huwa ana masters, huyu sio ana PhD, huwa ana degree ya kitu gani.
Ndio.
Vyote ni mambo ambayo ya kidunia. Binafsi sipingi, sisemi ni haramu kusomea yale, lakini man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Allah akimtakia kheri mtu humfungua ufahamu wake katika dini.
Naam, naam. Naam.
Kuna wazo ambalo si sahihi au fikra potovu. Watu wanaamini elimu ya dini ni kina Sheikh Rashid, watasoma yeye atatusaidia kutuswalisha na kutupa khutba za Ijumaa na mihadhara mbalimbali.
La ilaha illallah.
Si lazima elimu ya dini kusoma watu wote, ni fardhu kifaya. Lakini elimu ya kizungu kila mtu, familia nzima, watoto 10 Sheikh wameenda shule.
Ndio, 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 ndio.
Subhanallah.
Naam.
Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa almalumu min ad-dini bidharura.
Bidharura.
Kuna elimu ambayo ni lazima kila Muislam awe anayo, namna ya kuswali, elimu ya sala, elimu ya siyam,
Ndio. Naam. Ightisali. Naam.
ightisal, mambo mbalimbali.
Nakwambia Sheikh, kuna baadhi ya watu wana mashahada Ya juu kabisa, lakini anakuja kuuliza swali mpaka unauliza nafsi yako unajiuliza ile zile certificate vipi?
Subhanallah.
Ile swali vipi, mbona aliambatana na cheo cha subhanallah ta'ala.
Subhanallah. Kwa hivyo Sheikh, wanasema wanawachuoni alilmu ilmani, ilmu ziko aina mbili, ilmu dharuri wa ilmu nadhari. Ilmu dharuri kwa wanasema ni lazima kwa kila Muislamu, ala alaqal mtu ajue namna kusali, shurutu sihhati sala, sharti za kusihi kwa sala, vitu vinavyotungua udhu, vitu vinavyoharibu funga, mwanamke akipata siku zake afanye nini, namna kukoga hedhi, namna kukoga janaba. Hayo ni lazima kila Muislamu yajue, shekhe. Ukisema kwamba hayo na kina Sheikh Rashid, Sheikh Rashid atayafanya kwake kwa nafsi yake, wewe atakukuta utayafanyaje?
Kweli.
Yale yaliyobakia fatawa na mambo mengine kweli mwacheni samahati mufti na mashekhe wengine wakubwa wakubwa, lakini haina maana kwamba elimu zote za dini waachiwe mashekhe. Kuna elimu ambayo muhimu kila Muislamu aweze kuifahamu.
Nasaha yako ya mwisho kwa vijana shekhe, kabla ya kumalizia kipindi katika dakika moja.
Vijana wetu wa Kiislamu mna umuhimu mkubwa sana katika dini. Qur'ani inawatambua na imewataja vizuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatambua, amewataja vizuri. Anasema innama nusirtu bishabab, hakika si vinginevyo mimi nimepata nusra kupitia vijana. Safu yake yote walikuwa ni vijana watupu. Mna CV kubwa sana katika Uislamu. Msiharibu hii CV kwa sababu ya dunia.
Jazakallah khair Sheikh Nuruddin Kishki, umefikisha. Allah ajalie haya na mengineyo katika mizani ya mema yako. Tutaendelea kuambia kwamba karibu tena na tena na tena na tena katika channel yako, Channel Istiqama, upo nyumbani. Jazakallah khair.
Jazakallah khair.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, hadi hapa kwa leo tumefika mwisho wa kipindi ambacho sikutamani kiwe na mwisho kwa maneno matamtamu aliyotufikishia Sheikh Nuruddin Kishki, lakini hatuna budi kukimaliza kwa sababu wakati umevutwa chini ya miguu yetu. Allah ajalie haya na mengine katika mizani mema yake, na vile vile atukutanishe naye mara baada ya mara katika channel yake ya Channel Istiqama. Hadi hapa nakwambia hadi tukutane katika kipindi kipya. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nasema mimi na Sheikh Nuruddin Kishki kuna kwa mkono.
Allah ibarik fik.
Hadi kwa.
Sheria.